Ambao ni wafuatiliaji mnaotufuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali, naomba nichukue nafasi hii kipekee sana kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Naomba niweze kuwakaribisha katika kipindi hiki asubuhi ya leo. Mungu wetu ni Mungu mwema, ametupa nafasi tena, fursa nyingine ya kuiona siku hii mpya ambayo ameifanya kwa ajili yetu katika siku ya leo. Naomba tusome katika kitabu cha Injili iliyoandikwa na Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41. Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka katika asubuhi ya leo tuzungumze juu ya jambo ambalo linaitwa tunaenda ng'ambo au tunaenda kilindini. Tunaenda ng'ambo au tunazama kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda ng'ambo au tunazama kilindini. Habari hii ni habari ya imani zaidi. Yesu alikuwa amefanya huduma pamoja na wanafunzi wake wakiwa ng'ambo hii ya upande wa Kapernaumu, na wakataka kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Na ukisoma kule mwisho walikuwa wanavuka ng'ambo ili waende katika nchi ya Gerasi. Kwa sababu hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake baada ya kumaliza huduma, kumeshakuwa jioni sana, akasema tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa wakaingia kwenye mashua, maandiko yanasema wakamchukua Yesu hivyo hivyo alivyokuwa. Baada ya kumaliza huduma akaingia kwenye mashua, na wao na wanafunzi wake wote wakaingia kwenye mashua. Yesu akaenda kwenye shetri akalala usingizi, kalalia mto akalala usingizi. Akiwa amesinzia, huku mashua inaendelea na safari ya kwenda kuvuka ng'ambo, kukaja upepo. Na mimi najua kwamba Yesu si kwamba alikuwa hafahamu kwamba upepo utakuja. Kukaja upepo mkali sana, dhoruba, kutokea mawimbi makubwa mazito. Hiyo mashua yao ikajaa maji, ikaanza kujaa maji. Wanafunzi wake wakafanya jitihada kwa kadri wavyoweza kujaribu kupiga makasia, huku wakijaribu kuchota maji yaliyoingia ndani ya mashua. Lakini Bwana Yesu huku akiendelea kuwa na usingizi, amelala usingizi, si kwamba hajui maji yanapoingia ndani ya mashua, si kwamba Yesu hahisi maji yakimwagikia yanayoingia ndani ya mashua, lakini amesinzia. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote hivyo kwake Yesu si tishio, vyote ni uumbaji wake, vyote alivifanya kwa mikono yake. Upepo aliufanya yeye mwenyewe kwa neno lake, lakini pia bahari aliifanya ni yake, ndiye aliyeifanya. Maandiko anasema katika Zaburi, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Ndivyo maandiko yanavyosema katika Zaburi. Vyote ni vya kwake. Upepo ni wa kwake, aliufanya, Lakini bahari nayo ndiye aliyeifanya na aliumba nchi kavu, vyote ni vyake. Kwa hiyo havikuwa tishio kwamba kuna upepo. Kwa Yesu hakukuwa na tishio lolote kwamba bahari inavuma na mawimbi ya bahari ni mazito na maji yanaingia kwenye mashua. Kwake halikuwa tishio, lakini kwa wanafunzi ulikuwa ni mtihani. Amemaliza kuwafundisha somo linalosema tuvuke mpaka ng'ambo. Na kwa wale ambao mlishafika shuleni, walimu huwa wana kitu wanaita quiz. Quiz unakuwa ni mtihani usio na maandalizi. Anamaliza kukufundisha jambo, halafu muda mfupi anakuletea mtihani bila kukuambia kwamba ataleta mtihani. Wao wanauita quiz. Anauleta mtihani wa ghafla ambao hakuandaa wanafunzi kwamba ataleta mtihani. Kwa Yesu baada ya kuambia tunaenda ng'ambo, akawaletea na quiz kwamba aone wanaweza kushinda kwa kuamini kwamba amesema tunaenda ng'ambo, wala hatuendi kuzama. Kwa sababu wao walikuwa na mambo mawili: kuamini kwamba amesema tunaenda ng'ambo, au kuamini upepo unasema tunazama. Upepo unasema tunazama, lakini Bwana amesema tunaenda ng'ambo. Lipi waliamini? Lipi liende kushika mioyo yao na waendelee kulishika kwamba hakuna tofauti itakayotokea na hili alilosema. Amesema tunaenda ng'ambo. Upepo haubadilishi ukweli kwamba tutafika ng'ambo, maana amesema tunaenda ng'ambo. Dhoruba na mawimbi hayatabadilisha jambo lolote, kwa sababu mwalimu amesema tunaenda ng'ambo na tunaenda ng'ambo na tutafika ng'ambo, kwa sababu mwalimu hakusema tunaenda kuzama kilindini. Mwalimu amesema tunavuka kwenda ng'ambo, kwa hiyo tunavuka. Kwa hiyo ile quiz, kale ka mtihani kadogo ka kushitukiza kasikokuwa na maandalizi, ka mtihani kale ka kushitukiza kakawatikisa kweli kweli, wakafika mahali wakaamini kwamba hawavuki ng'ambo, wakasahau mwalimu alichofundisha. Mwalimu amefundisha tunaenda ng'ambo, lakini wakasahau wao, wakaamini tunaenda chini kilindini, tunashuka kilindini, tunashuka, tunazama, wakaamini hilo. Kwa hiyo moyoni mwao kukaingia lawama nyingi, kama kawaida yetu, tukiwa tumeshindwa na mawimbi na majaribu, huwa tunasahau Mungu amesemaje. Mara nyingi tunajiona tunazama, tunajiona tunakufa kwa sababu tumeugua. Na Yesu amesema atatuponya, lakini kama hakutuponya muda huo huo, tunajiona kama tunakufa. Ukiwa tuna jambo tunafanya limeshindwa kufanikiwa, tunajisikia kukata tamaa. Hatujisikii kwamba tutashinda na tutavuka, tunajisikia kwamba tukate tamaa. Ndio maana wengine kwa majaribu ambao ningeita quiz, maana Yesu hakuyaahidi hivyo. Yesu ameahidi tutakwenda mpaka mbinguni. Yesu ameahidi tutamshinda shetani. Yesu ameahidi tutashinda dhambi. Yesu ameahidi kila jaribu tutalishinda. Amesema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeshinda ulimwengu. Na mahali pengine akasema atawapepeta shetani, atawapepeta kama ngano, lakini nimekuombea uimarike imani, na ukiimarishwa utaimarisha pia na ndugu zako. Na mahali pengine amesema nimejenga kanisa juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitalishinda. Na maneno mengine ya aina hiyo ameyasema. Lakini mara kadhaa milango ya kuzimu ikijaribu kutikisa, tunajiona kama tunakomea hapo, na wengine tunaacha wokovu, Wengine tunaacha huduma, wengine tunaacha ibada, wengine tunaacha imani na kadhalika, wengine tunarudi dhambini, nafanya mambo kadha wa kadha ambayo hayapo katika ahadi, hayapo katika yale Yesu alisema. Alisema hawezi kukuacha ukajaribiwa kupita uwezavyo, na katika kila jaribu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Lakini hayo yote tunayasahau. Mahali pengine amesema, hesabuni kwani furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali, kwa sababu kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi, na saburi inakuwa na kazi timilifu. Yote hayo ni maneno Yesu alisema, kwa sababu katika safari baada ya fundisho lake kuna kuja quiz, kuna kuja kamtihani kasiko na maandalizi. Kamtihani hukujua kama katakuja, kamtihani hukutarajia katakuja namna hiyo kalivyokuja, hukutarajia katatungwa hivyo. Sasa hapo ndipo wanafunzi wakaona kuzama ndilo linatokea zaidi kuliko kuvuka. Lakini mwalimu hakusema tunazama, mwalimu amesema tunavuka mpaka ng'ambo. Kamtihani kanawaonyesha tunazama, tunatumbukia ndani ya kilindi cha maji, tunaenda chini ya bahari, sio ng'ambo ya bahari. Ndicho watu walichokiona, ndicho walichokiamini, na kwa sababu hiyo wakamlalamikia sana, wakamlaumu, wakamwona kama ni Mungu asiyejali, ni mwalimu asiyejali. Wakamendea kwa hasira, bila shaka wamekasirika. Unaweza kuangalia hata sentensi walioisema. Wakasema, mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia, maana yake wewe hujali kabisa. Wengi wenzio hapa tuko tunakufa, halafu wewe hujali, unaonyesha unapiga tu usingizi, wewe hujali. Kumbe wanasahau yeye ni mwalimu na yeye ndio kafundisha somo linasema tunaenda ng'ambo. Wao wanadhani mwalimu hakujua alichokisema wala hajahitimu katika hicho anachokifundisha. Kumbe ni mwalimu aliyehitimu kwenye hicho anachofundisha. Amefundisha jambo ambalo yeye amehitimu. Ana sifa za kuwa mwalimu kwa sababu amehitimu. Ushindi na mamlaka juu ya mawimbi anayo. Na lile somo aliyokuwa amewafundisha alikuwa anataka wafanye practicals, wafanye mazoezi ya vitendo, wafanye zoezi la kunyamazisha upepo. Maana yake ni somo katika vitendo. Wafanye zoezi la kukemea bahari na mawimbi kivitendo, kwa sababu amewafundisha imani. Tunavuka mpaka ng'ambo. Na kama sasa upinzani wa upepo umekuja, maana yake ni zoezi la vitendo la somo mliofundishwa. Kemea upepo, ambia upepo tulia, ambia bahari tulia kimya. Sasa wao wameshindwa, wanajiona wanaenda chini ya bahari badala kwenda ng'ambo ya bahari. Wamejiona safari sasa hii mashua yenyewe imejaa maji, kwa hii inawaelekeza chini ya bahari, lakini somo nasema wanaenda ng'ambo ya bahari, hawaendi chini ya bahari, wanaenda ng'ambo ya bahari. Safari inatakiwa kuishia ng'ambo ya bahari, haitakiwi kuishia chini ya bahari. Jambo hilo likawapa shida, wakaona jepesi ni kumlaumu Mungu. Na waamini wengi, mambo yakitushinda tunadhani ni makosa ya Mungu. Kumbe sisi tumeshindwa kuamini, sisi tumeshindwa kutumia mamlaka, halafu baadaye sisi tunadhani ni makosa ya Mungu. Anayestahili kuachwa ni Mungu hapa, maana ndio kakosea. Anayestahili kukataliwa ni Mungu, maana ndio kakosea. Anayestahili kulaumiwa ni Mungu. Kwa tunaanza kulaumu Mungu, tunaanza kumwacha Mungu, tunaanza kumkimbia Mungu. Kumbe wala Mungu hajakosea, ila Mungu kama mwalimu wetu wa imani ametuingiza kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Anataka tutende kazi neno alilotufundisha, tuamuru mawimbi yanyamaze, tuamuru upepo utulie.
Basi ndicho amesubiri tufanye, maana ameshatufundisha hilo, imani ameshatupa na mamlaka akatupa. Anasubiri tufanye mafunzo kwa vitendo tu practice, tufanye kwa vitendo, na sisi tunashindwa, alafu tunaanza kumlaumu, tunaanza kumwacha hata kumwabudu, tunaanza kuacha hata kumtumikia, tunaanza kuacha. Mungu atusaidie sana. Walipomwamsha wanamwambia, wewe hujali kwamba tunaangamia? Akasimama akaamka, kaambia upepo nyamaza, kageukia bahari kaambia tulia, uwe kimya. Mara upepo ukaacha, na halafu bahari katulia, kukawa shwari kuu. Wanafunzi wakashangaa, nani huyu tena mpaka bahari na mtii? Wamesahau alifundisha, anasema tunaenda ng'ambo, tunavuka mpaka ng'ambo, hatuendi kilindini chini ya bahari, tunaenda ng'ambo ya bahari, hatuendi chini ya bahari. Amefundisha jambo hilo, wanapaswa kukumbuka ametimiza alichofundisha, kwamba ni mwalimu aliyehitimu. Alichofundisha anakijua yeye na anataka wanafunzi nao wakijue. Kwa hiyo wakafika ng'ambo, akauliza, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Mnakuwa waoga hivyo, hamna imani bado? Mnakata tamaa haraka hivyo, hamna imani bado? Mnaacha hata kusali, hamna imani bado? Hata huduma mnaacha, hamna imani bado? Wokovu ndio hivyo mnataka kuacha, hamna imani bado? Mnataka kukimbia mji na familia, hamna imani bado? Mnataka kulikimbia kanisa na kuikimbia huduma, hamna imani bado? Nataka kuiacha imani, hamna imani bado? Mbona mmekuwa waoga? Hawakuwa na majibu, walibaki wananong'ona, ni nani huyu mpaka bahari nayo na upepo vinamtii? Wakafika ng'ambo. Jina la Bwana libarikiwe. Imani yangu kwamba utafika ng'ambo katika jina la Yesu. Kama somo la mwalimu, shinda quiz, utafika ng'ambo kwa jina la Yesu, na Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu asubuhi ya leo umetuamsha tena imani. Wale tuliokuwa tunashindwa na kukata tamaa, umetuamsha imani tena, umetuonyesha safari inatimia kama neno lako linavyosema, wala hakuna kuishia njiani. Nami naomba kila moyo wa kila moja upe changamko la moyo, kwa sababu tumaini lipo la kufika ng'ambo, katika jina la Yesu, amen.